Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amezua minong'ono kwenye mitandao hata katika vyombo vya habari. Swali kuu ni anatoa wapi pesa ambazo anazitumia kufanya maendeleo katika eneo bunge lake? Si mara moja mbunge huyo ameorodheshwa kuwa mchapakazi kati ya wabunge wengi katika nchi ya Kenya. Hili la kuwapiku wenzake linaonekana kuwachosha moyo akina Junet Mohamed, ambao mwisho wa wivu wao walisikika wakisingizia wazo kwamba Nyoro alifanya hayo yote kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti na matumizi. Kelele za kina Junet na wenzake wenye wivu zilizaa matunda na Nyoro akatolewa na hao wenye wivu sasa ndio wanakalia kiti hicho. Ajabu ni kwamba tangu wapewe hawajafanya la mno. Sasa mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi ndiye mwenyekiti na hatujaona miujiza huko kwake. Machache miongoni mwa mengi ambayo mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amefanya ni kuimarisha miundo msingi katika shule za eneo bunge lake. Miundo msingi ya madarasa inafanana ili kuhimiza usawa, huku sakafu zikiwa zimewekewa vigae au tiles. Eneo bunge la Kiharu lina shule za msingi 112 na za upili 65, hizo zote ni za umma. Shule hizi 65 zina wanafunzi 12,000 ambao wote wanalipiwa karo na wazazi wao wanalipia shilingi 500 pekee kila muhula. Wanafunzi hao wanapata chakula shuleni kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, halafu kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi wanapata nafasi ya kula chapati. Naye mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ametia fora sana hasa katika kutoa basari kwa wanafunzi. Wawili hao wanaonesha wazi kwamba wamezingatia elimu kama nguzo muhimu ya kutajirisha jamii. Sauti ya Kipenga inashangaa, wako wapi wabunge wetu wanaotetea msimamo wa one term na two term? Hizi pesa za mgao wa NG-CDF kila mwaka wanazifanyia nini? Yako wapi maendeleo wanayoyafanya hawa wabunge wetu ili tuyalinganishe na yale ya Ndindi Nyoro? Ako wapi Junet Mohamed atuonyeshe miujiza ya NG-CDF katika eneo bunge lake? Ndindi Nyoro pamoja na Babu Owino wanaonekana kuishi katika Kenya tofauti sana na wabunge wenzao. Wawili hawa hawaamini katika pesa kidogo wala pesa nyingi. Malengo yao yako sawa, makusudi yao yanaonekana. Hawana mpango wa kufuja pesa za umma. Sauti ya Kipenga inawahimiza Babu Owino na Ndindi Nyoro kukaza kamba na kuwapa changamoto wenzao ambao sasa hivi maendeleo yao ni kutetea msimamo yao ya one term na two term. Kenya haitaendeshwa hivi. Sauti ya Kipenga inasema kuwa wabunge wafunge virago, warudi darasani na wakubali kufunzwa na kufundishwa na Ndindi Nyoro na Babu Owino. Hongera Ndindi Nyoro, hongera Babu Owino. Kenya inawahitaji ili kutimiza malengo yake. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.